Sana sasa, mimi napenda kufahamu pia hivi katika utume umeingia mwaka gani? Maana wanasema ukimwona mzee ana mvi kidogo ujue amekula chumvi nyingi. Mwaka gani unaingia katika utume?
Kuingia nini?
Kuingia katika utume huu wa utawa wa kike.
Kwa kuwa katika maisha ya utawa.
Ndio.
Disemba 60.
Mwaka 1960. Hongera sana, nikupongeze kwa hilo.
Unaielewaje hiyo mwaka 60?
Mwaka 60, 1960.
Sawa. Ni hatua gani unaielewa?
Aha, ni wakati unaanza ilikuwa ni hatua ipi? Ile ya kwanza ya awali kabisa, aspiranti au ni ipi?
Awali mnahitaje? Ndio hizo mnazoziita hivyo. Lakini ilikuwa Disemba mwishoni.
Mimi nina swali moja katika hili kongamano. Kauli mbiu yetu inasema udugu kuponya ulimwengu, nini nyote ni ndugu. Wewe unaelewa nini hii kauli mbiu na kongamano hili la Ekaristi?
Unajua akili yangu nilipeleka likizo. Katika likizo, kwa hiyo sitafakari na maana ipi.
Na pengine ukisikia tu neno udugu kuponya ulimwengu, kwako unaelewa hata nini kidogo tu?
Kuponya ulimwengu.
Udugu kuponya ulimwengu.
Ndio nakwambia hivi. Mie nasikia raha tu, sijaweza kuifafanua.
Nashukuru sister, Mungu akubariki sana. Jamani, mpenzi mtazamaji, sister yeye anasikia raha tu akisikia udugu kuponya ulimwengu, kwake anasikia tu.
Tafakari sana ukirejea huko nyuma na watu tulio katika undugu undugu, tena ndugu wa tumbo moja ndio tatizo. Unaona? Watu wanaongea habari za polygamy. Wengine waliokulia ndani ya polygamy unakuta ile watoto wa mama mwingine, mama mwingine, baba mmoja wanapendana kama nini. Kwa hiyo nikienda mpaka nirejee huko. Kwa hiyo ndio nakosa mimi hapa tu nasikia raha tu basi. Kusema nipeleke maana mtabu.
Basi na
Unyambulisho utakuwa mwingi, wataona kama ni negative inaendelea hapa.
asante sana sister, mimi nashukuru, Mungu akubariki, kongamano jema.
Nani wewe mwenyewe?
Mimi naitwa Daniel Anton Lingwentu. Ndio.
Ni radio gani wewe?
Mimi natokea Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, lakini pia hapa nipo kwa niaba ya vyombo vyote vya habari vinavyorusha matangazo hewani moja kwa moja kupitia mitandao ya jamii.
Utanionyesha?
Naam.
Utanionyesha maneno hayo?
Nitakuonyesha. Ukiingia kwenye hivi vyombo vya habari nilivyotaja, Jugo Media, Radio Maria, Usambara, Nkomonkomo, Moshi Katoliki Online TV, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, vyote haya matangazo yako moja kwa moja kupitia hii.
Sasa hivi mimi na miaka 58 na nadhiri zangu.
Ndio. Na umri wa kuzaliwa?
Nilizaliwa mvua zinanyesha, wanapalilia ulezi.
Sister, nikuache, nashukuru sana. Naam, wakati naendelea kidogo sister, walau kidogo nisikie kutoka kwako nawe.
Karibu.
Jina lako, shirika unalohudumu na pengine tuambie kidogo kuhusiana na kongamano.
Mimi naitwa Sisa Veronica Jilala, shirika Mosafa Maria Africa, makao makuu yako Musoma. Ndio.
Na utume wako unafanyia wapi?
Huko huko Musoma kabisa.
Katika kongamano pengine nini unaweza kutushirikisha leo baada ya ufunguzi wa adhimisho la misa takatifu, tukisubiria mada kuanza, una lipi la kusema kuhusu kongamano hili?
Mimi kwa kweli ninaona yani baada ya hii misa ya ufunguzi napata tafakari kwamba mada zote zitakuwa zinatawaliwa na neno upendo. Upendo wa Yesu wa Ekaristi aliyejitoa kwa ajili ya wote. Ndio hiyo tafakari yangu.
Nashukuru kwa tafakari hiyo fupi sana ambayo inaweza kutusaidia nasi kuweza kuishi hili. Lakini Ekaristi Takatifu yenyewe ambayo ndio imekuwa kiini cha kutuleta sisi wote wa Tanzania hapa leo wa Katoliki, kwako unaweza kusema neno gani hata kwa yule ambaye afahamu au haelewi, anaweza akaelewa kidogo?
Unajua Ekaristi Takatifu katika imani yetu ni Yesu mwenyewe, mwili na damu. Chimbuko lake ni mateso, kifo na ufufuko. Kwa ametuachia ukumbusho ili akae nasi daima katika maisha yetu. Tuendelee kushibishwa roho zetu, ni chakula cha safari kuelekea mbinguni. Ndio hivyo naweza nikasema.
Asante sana sister.
Ni kila kitu ambacho nahitaji Mkatoliki. Ni kila kitu.
Nashukuru sana. Naam, ni kushukuru mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Nimeongea na masista hapa, nimeongea pia na walei mbalimbali, na hayo yalikuwa ni sehemu ya kwanza tu. Mimi nilikuwa ni Daniel Anthony Ngwentu, lakini sasa nitakuunganisha naye Teka Revocatus tokea Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ambaye naye ataendelea kidogo kuweza kuendelea kuongea na watu mbalimbali waliokuwepo hapa kujua kuhusiana na kongamano hili la Ekaristi. Lakini kabla sijamkabidhi Tekla, hebu nizungumze naye Tekla kidogo. Yeye anasemaje? Tekla Revocatus, kabla sijakabidhi hiki kijiti, hebu tuambie kidogo, kongamano limezinduliwa leo, wewe una neno gani ukiambiwa kongamano la 5 la Ekaristi Takatifu?
Mimi hapa. Ndio. Ndio.
Lipi unaweza kutuambia?
Kwanza kabisa ni kongamano langu la kwanza toka makongamano haya matano yameanza.
Tangu uzaliwe.
Tangu nizaliwe.
Sio tangu nizaliwe,
Tangu nizaliwe. Hivyo ninajisikia furaha sana kuwa miongoni mwa washiriki ambao wameshiriki kongamano hili la Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo neno langu ni moja tu kwamba waendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tuwasogezee karibu yale yote ambayo tumeyaandaa hapa Msimbazi Center, Dar es Salaam.
Sasa hiyo inanishawishi kidogo mpenzi mtazamaji aweze pia kukusikia nawe una yapi na watu ambao wako hapa na waamini wote waliokuwepo hapa. Mimi nimemaliza nguo yangu ya kwanza, nitarejea tena baadaye. Niite Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji kutoka Jugo Media. Sasa kijiti na kiacha kwa watoto wa mama, naye anatakuwa na yake ya kutuambia na atakapopita huko. Asante sana Tekla na karibu sana.
Nikushukuru sana Daniel, ubarikiwe.
Amina.
Haya, mtazamaji wa mitandao yetu ya kijamii ya Kanisa Katoliki, tumekwisha kuzungumza na masista ambao wamefika hapa kwenye kongamano hili la Ekaristi Takatifu. Na hapa ninazungumza naye brother kutokea pale Jimbo Katoliki la Iringa. Tumsifu Yesu Kristo brother.
Milele amina, ndugu mtangazaji.
Hongera sana kwa kufika kwenye kongamano la Ekaristi la tano.
Asante sana, hongera na wewe.
Nawe ni kongamano lako la ngapi?
Hili ni kongamano langu la tatu.
La tatu. Hongera sana.
Asante sana.
Haya, tunatamani kufahamu, tayari tumekwisha kufungua kongamano hili kwa adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu. Unaweza kutuambia chochote ambacho umekidaka kwenye homilia ya Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi?
Nilichokidaka kutoka kwenye homilia ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwaichi, cha kwanza ni undugu, namna tunavyoweza kuishi kwa kushirikiana. Matatizo ya mwenzangu nione ni ya kwangu na furaha kwangu nione nimshirikishe mwenzangu.
Haya, furaha na shida tushirikishane ili maisha yaweze kuenda. Ndicho ambacho tumekipata kutoka kwa brother. Lakini hajatuambia shirika lake ni shirika gani, tumemwita tu brother. Tuambie shirika hilo kutoka Arusha ni shirika gani hilo la kitawa?
Mimi natoka shirika la watumishi wa Moyo Imakulati wa Bikira Maria jimbo la Iringa, kwa kifupi linaitwa SHIM.
Haya, ni kutoka Shimo hao ndivyo ambavyo wanatuambia jinsi ambavyo wamedaka homilia hiyo kutoka kwake Mhashamu Askofu Yuda Tadei Ruwaichi. Una nini cha kutuambia na nini hamasa yako kwa wanajimbo Katoliki la Iringa?
Kutoka kwa wanajimbo Katoliki la Iringa, nataka niwaambie kwamba tushikamane na Ekaristi kwa sababu Yesu alikubali kujitoa kwa ajili yetu ili awe chakula. Matokeo yale ya Alhamisi Kuu na ya Ijumaa Kuu yalikuwa yakatishe tamaa kwamba Yesu amekufa, lakini baada ya ufufuko wake alituachia Ekaristi Takatifu. Hicho ndio kiini cha imani yetu.
Haya, nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa mitandao yetu hii ya kijamii, tumemaliza naye brother akiwa anatuelezea machache haya ambayo amekwisha kuyapata kutoka kwenye kongamano hili la Ekaristi Takatifu. Kama unavyoona kwamba ni mapumziko mafupi kwa ajili ya kuanza mada yetu ya siku ya leo, na mbele yangu kushoto na kulia na nyuma wako watawa mbalimbali wa mashirika tofauti tofauti. Na hapa kushoto kwangu tunaweza tukamsikia anaitwa Sister nani na anatokea jimbo gani. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina dada.
Tunatamani kufahamu jina lako na furaha ulionayo kwenye kushiriki kongamano hili la Ekaristi Takatifu.
Ninaitwa Sister Petronila Mushi, natoka Jimbo Katoliki la Zanzibar. Nimefurahi sana kushiriki kongamano hili la Ekaristi, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kabisa, nikiwa sasa na miaka 22 kama mtawa. Kwa miaka mingi nimefanya kazi nchi mbalimbali kama misionari, na kwa miaka 12 nilikuwa katika Jamhuri ya Cuba. Kwa hiyo mwaka huu nimeingia nchini Tanzania kufanya utume wangu katika Jimbo Katoliki la Zanzibar, na nikafurahi sana kushiriki kongamano hili.
Nikushukuru sana. Huyo ni sister kutoka Jimbo Katoliki la Zanzibar. Kabla sijaendelea naye, tumemwona sister ambaye ni rafiki yetu. Kwanza kabla hajaenda tumsikie anaitwa sister nani, alafu atuambie neno lake kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu. Sister, tumsifu.
Milele amina.
Sister Gisela, watu wanafahamu kusikia ujio wako kwenye kongamano hili la Ekaristi Takatifu na wanatamani kufahamu pia jina la shirika lenu.
Amina. Mimi naitwa Sister Gisela Upendo Msuya. Shirika langu linaitwa Shirika la Wamisionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya. Nimefurahi, tuko Arusha, tuko Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, na nimekuja kushiriki kongamano hili kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi na kuimarika zaidi kuhusiana na Ekaristi Takatifu. Kama tulivyoambiwa na Baba Mcha Mungu kwamba tukio la Ekaristi Takatifu, kongamano kama hili ni kipindi cha kukuza imani na kujiimarisha katika imani na kukua katika imani katika Kristo. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu tu ni mwanzo, lakini tutaendelea kupata mengi zaidi ya kutukuza katika imani.
Kuna watu ambao ni wazee, masista ambao ni wazee, wameshindwa kufika kwa siku hii ya leo kwenye adhimisho hili la misa takatifu. Unataka kuambia nini neno la kuwatia faraja?
Kwa wale ambao wameshindwa kufika, sisi tulioko hapa kwanza tunawawakilisha na tunawaombea, lakini wako daima na Yesu katika Ekaristi, kwa sababu pamoja na kwamba hawakuja, lakini tunaamini kwamba wanapata nafasi ya kushiriki adhimisho la Ekaristi Takatifu kila siku. Kwa hiyo hiyo iwe kwao faraja pia katika kipindi kama hiki ambacho labda wangependa kujumuika na wengine hapa na hawapo. Yesu aendelee kuwafariji na kuwaponya kila mahali waliko.
Haya, Amina. Huyo ni Sister Gisela kutokea Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Tumemfahamu kwa kipindi kirefu, lakini leo tumejisikia faraja kuwa naye kwa siku ya leo. Nikushukuru sana sister, nikutakia utume mwema.
Asante na kwako.
Haya, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele, na furaha yetu ni kwamba baada ya kumaliza kusikia chochote kutoka kwa watawa, moja kwa moja tunaenda kwa wanakwaya. Hawa ndio ambao wameinjilisha kwa siku hii ya leo katika uinjilishaji wa nyimbo. Moja kwa moja naamini kabisa wanaokaa mbele ni sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza wanaitwa Vinanda. Haya, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji katika kongamano hili la Ekaristi Takatifu.
Asante.
Tunatamani kusikia wewe unaitwa nani na unatokea parokia gani na unaimbia kwaya ipi?
Naitwa Margaret Chanai, natokea parokia ya Chanika, naimba kwa Mtakatifu Stefano Shahidi.
Asante. Huyo ni mwanakwaya. Sauti ya ngapi? Sauti ya kwanza?
Ya kwanza.
Kumbe nimepatia. Haya, mtazamaji, ni mwanakwaya huyo sauti ya kwanza, lakini mara baada ya kujitambulisha tunatamani kusikia nini ambacho yeye amejiandaa nacho kwenye kongamano hili la Ekaristi, mbali na karama yake hii ya uimbaji.
Napenda kujiandaa niwe mwimbaji bora pia vile kimwili na kiroho, nimtumikie sana Mungu mpaka uzee wangu.
Amina. Yeye, hiyo ni karama yako ya uimbaji. Nini kingine ambacho umejipanga nacho kwenye kongamano hili la Ekaristi Takatifu?
Nimejipanga kupata Ekaristi Takatifu kimwili na kiroho na kumjua zaidi Ekaristi Takatifu, na katika matembezi nishiriki moja kwa moja.
Haya, ni kushukuru sana na kwa mahojiano hayo, ubarikiwe sana.
Asante.
Haya mtazamaji, tukiwa tunaendelea moja kwa moja na mahojiano haya kupitia mitandao yetu ya kijamii, ni sauti ya kwanza. Sasa ninajaribu kupita hapa sauti ya pili. Nayo ni sauti ya pili, sauti ya kwanza?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Sauti ya pili, tunawatafuta sauti ya pili ili tusikie chochote kutoka kwao kwenye kongamano hili la Ekaristi Takatifu. Nikuombe tu kwamba usitoke kwenye mitandao yetu ya kijamii. Basi mtazamaji, wakati tukiwa tuna watafuta sauti ya pili, tunaomba turejee kwake mtawa wetu, padi wetu ambaye moja kwa moja kwa siku hii ya leo ameshiriki kongamano hili la Ekaristi Takatifu. Na moja kwa moja maiki hii ninampa Danieli. Naam, mtazamaji wetu wa mitandao yetu ya kijamii, tukiendelea kukusogezea habari mbalimbali na matukio yanayoendelea kujiri hapa Msimbazi Center, jimbo kuu la Dar es Salaam. Ikiwa tayari tumekwisha kufungua kongamano letu la Ekaristi Takatifu kwa adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Mbele yangu ninaye padri, huyu ni kutoka jimbo Katoliki la Geita. Atatuambia anaitwa padri nani na utume wake anaofanyia parokia ipi. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji wanatamani kufahamu jina lako na unatokea Jimbo Katoliki la Geita, lakini utume wako unaofanya parokia ipi?
Naitwa Padre Salvatore Magangila kutoka Jimbo Katoliki la Geita. Ninafanya utume katika parokia Mtakatifu Yohane Mtume Nyampande, karibu na daraja la Busisi.
Haya, tunashukuru. Tunatamani kufahamu jinsi ambavyo wewe umelionaje kongamano hili la Ekaristi Takatifu, ikiwa leo ni siku ya kwanza na tayari tumekwisha kufungua kwa adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu. Kama padri, wito wako kwa waamini.
Asante sana mtangazaji wa mitandao yetu ya kijamii. Ninachokiona moja kwa moja katika idadi ya watu walioko hapa viwanja vya Msimbazi Center, eneo la kichungaji la Jimbo Kuu la Dar es Salaam, vinanipatia hamasa kubwa sana kwamba cha kwanza majimbo yamehamasisha washiriki, kwa sababu naweza nikaona sura mbalimbali za kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Hata sisi katika jimbo letu la Geita tumekuja kutoka parokia zote 35, walau mjumbe mmoja kutoka katika kila parokia na kutoka makundi mbalimbali, Utoto Mtakatifu, WAWATA, UWAKA, UKWAKATA, wamegusa kila sehemu. Kwa hiyo cha kwanza nimeona uhamasishaji umefanyika. Cha pili nikiangalia ile kundi la ambalo tumeshiriki misa takatifu hapa iliyoongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kuhudhuriwa na kwaya nzuri na mapadre, nimeona kwamba uelewa sasa unaanza kuongezeka. Watu wanaanza kuelewa nini maana ya sakramenti ya Ekaristi, ambayo hiki ndio kiini cha imani yetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii inanipa moyo sana katika imani yangu kwamba kiini cha imani yetu ni Bwana wetu Yesu Kristu kuwepo katika maumbo ya mkate na divai. Sasa hili jambo linapokuwa halieleweki kidogo inanisikitisha, kwa sababu tunakuwa kwa kweli hatujui tunachokiamini.
Ndio.
Kwa hiyo ninahamasika sana kwamba watu wameelewa na majimbo yamehamasisha.
Baba, ni tunatamani kufahamu pia na watazamaji ambao wanatazama kwa wakati huu, kuna mada takribani 6 zimeandaliwa na mada hizi vichwa vyao vya habari vyenyewe tu vinaelezea kwa undani zaidi. Nini hasa kiliangaliwa wakati wa kuandaa kwa hizi mada? Pengine unaweza ukawa sio mjumbe katika kuandaa hizo mada, lakini kwa muonekano wako na mtazamo wako katika kukuza imani ya Wakatoliki.
Asante sana mtangazaji. Ninashukuru sana kwa swali lako la kuangalia nini kiliangaliwa katika kuandaa mada hii.
Ndio.
Kwa kweli mimi sikuwa mjumbe wa maandalizi haya, lakini mimi ni padri Mkatoliki.
Ndio.
Na padri Mkatoliki ninapaswa kuwa na kauli juu ya Ekaristi Takatifu.
Ndio.
Sipashi kuwa sina cha kusema juu ya Ekaristi Takatifu.
Ndio.
Kwa hiyo ninacho cha kusema kwa sababu ninaamini.
Hebu tuambie hiyo kusudi hasa la hizi mada kwa uchache tu.
Niunganishe tu kwa mada kuu ambayo inapatikana katika kauli mbiu.
Ndio.
Sisi sote ni ndugu.
Ndio.
Udugu katika kuuponya ulimwengu. Bwana wetu Yesu Kristu, kama ukimfuatilia vizuri katika maandiko matakatifu, kazi kubwa aliyoifanya ilikuwa ni ya uganga.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni tabibu, kuondoa magonjwa, kuondoa madhaifu, kuondoa vilema, ulemavu, kuondoa mashaka ya aina yoyote katika kuondoa changamoto zote katika maisha ya watu.
Ndio. Ndio.
Na mwanadamu wa sasa hivi amejeruhiwa. Mwanadamu wa sasa hivi ana magonjwa ya aina mbalimbali. Mwanadamu wa sasa hivi ana mahangaiko. Mwanadamu wa sasa hivi ana kitu kinachoitwa msongo wa mawazo, wanaita stress. Mwanadamu wa sasa hivi anatapatapa, mambo ya mahusiano kifamilia, ukosefu wa ajira na kadhalika. Mwanadamu wa sasa hivi anahitaji kuponywa. Mponyaji ni nani? Mponyaji ni Yesu Kristu, lakini Yesu Kristu anafanya kazi ndani yetu. Lazima tumuone huyu Kristu aliyemo ndani yetu, tushirikiane naye kwenda kuponya.
Haya baba, asante. Nini ambacho kwa kumalizia, wakati tunajiandaa na mada, hebu tuambie neno moja tu.
Ninawaomba Wakristo wa Katoliki watenge muda wao walau dakika 10 kila siku kuwaza kuhusu Ekaristi kila siku.
Asante sana. Haya, mtazamaji, ni kutoka Jimbo Katoliki la Geita. Padi ameeleza kwa undani zaidi juu ya Ekaristi Takatifu na kongamano hili jinsi linavyoenda. Mimi ni Tekla Revocatus kutokea Radio Maria Tanzania. Niko na mwenzangu Daniel Lingwentu kutokea Jugo Media, ambapo tumehakikisha mahojiano haya maalum yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Msimbazi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo ndipo Ufunguzi wa kongamano hili la Ekaristi Takatifu limeanza. Daniel, kwa nafasi yangu nimemaliza, nikushukuru sana.
Nami nakushukuru sana Tekla.
Muda ule umenihoji mimi. Hebu niambie na wewe umejiandaa vipi kwenye kongamano hili la Ekaristi Takatifu? Jino kwa jino.
Jino kwa jino. Kiukweli najisikia kama vile naelealea ndani ya Ekaristi Takatifu. Alafu nabubujika bubujika hivi. Alafu najua Yesu wa Ekaristi tunapomzungumzia tuwezi kumweka katika kando kando pia mama yetu Bikira Maria, mama mzaa chema.
Ni kweli.
Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa tabernakulo ya kwanza kumbeba Bwana.
Na ndio maana umetembea na rozari.
Lazima hiyo awepo.
Tuna jambo letu siku ya Jumamosi kuandamana na Yesu Ekaristi. Unatuambia nini?
Yaani hapo wajue tu kwamba kama ni kilomita 20 mimi nitatembea 40.
Haya mtazamaji, mimi nimemaliza kwa upande wangu. Basi Daniel, nikushukuru na nikutakie utume mwema.
Asante sana Tekla, Mungu akubariki sana. Wasalimia watoto wa mama kule Mikocheni. Amina.